Kubwa zaidi ulizungumzia delay za Dar es Salaam, ukasema kwamba mafuta yalikata na sasa hivi tunaona StarTimes hapo wamekuja kuwezesha. Labda hebu tupe tu background, ni ngumu kiasi gani kwa msanii lakini wa kike kuandaa matamasha ya namna hii na kuweza kufanikiwa?
Umeninukuu vibaya. Nilisema mwaka 2019 ambapo nilifanya kwa mara ya kwanza Nandy Festival, sikuweza kufanya Dar kwa sababu mpunga ulikata. Na ikumbuke kwamba mwaka 2019 sikuwa na mdhamini hata mmoja. Nilifanya Nandy Festival kwa nia njema kwamba najua mwaka utakaofuata nitakapofanya tena wadhamini wataona kile nilichokifanya. So narudi tena kusema mwaka 2021 mmeona balaa tangia mwanzo, kila kukicha, kila mkoa tunapoenda wadhamini wanazidi kuongezeka. Kuna wadhamini ambao hapa tangia mwanzo hamkuwaona, lakini mmewaona wameongezeka da, na wengine ambao tumetoka nao tangia mwanzo. Ndio maana nashukuru sana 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 wadhamini wote kwa kuwa pamoja na mimi. Mmefanya tamasha kwa upande mwingine liwe rahisi, lakini still ugumu uko pale pale. Na kujibu sasa jibu kwa nini inakuwa ni ngumu. Kuna watu wameshafanya matamasha karibia miaka 20 sasa, lakini mimi ndo kwanza ni mwaka wa pili. Hatujui vitu vingi, na kila mtu katika tamasha lake ana silaha zake za siri ambazo anajua jinsi gani anafanikisha tamasha.
Yeah.
Sio rahisi mtu kukupa silaha yake ili wewe ufanikishe tamasha lako.
Yeah.
Kwa hiyo inakubidi wewe uface vitu ili uweze kugundua vitu baadhi ili ufanikishe tamasha lako.
Amen.
Nikiwa kama mwanamke msanii mdogo ambaye ninapambana kwa ajili ya kwangu, timu yangu na mafans na watu ambao wanapata ajira kupitia Nandy Festival. Kiukweli tunayopitia ni mazito sana, lakini siku ambayo tunafanya tamasha usiku tukaona watu wanapokuwa wanajaa na vile tunavyofanya tamasha linaisha vizuri bila watu wote kupata tatizo lolote na kurudi nyumbani, na kesho ikawa ni historia mpya katika maisha yetu, tunasahau yote japokuwa yanakuwa katika historia ya maisha yetu. Sio kitu kirahisi, ni kitu kigumu sana sana sana. Siwakatishi tamaa wasanii wengine especially wa kike kufanya. Wafanye, inawezekana, lakini sio kitu kirahisi, ni dedication kubwa sana ya maisha.
God is one.
Yes, nikumbushe pia jamani, tarehe 4 tamasha letu litaonekana kupitia decoder za StarTimes, TV3. Narudia tena, decoder za StarTimes kupitia TV3 itakuwa live kabisa pale kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Swali jingine?
Usisahau na sisi Uba tupo.
Swali la mwisho.
Live tutakuwa pale live kabisa.
Swali liko kwangu.
Kwa tuwape nafasi mashabiki kwa maeneo hivi.
Kwangu. Kwangu kuifi.
Kwa maana hiyo Nandy, Clouds TV ambao walikuwa ni media partner hawatarusha live.
Kuifi swali kwangu.
Sorry.
Kwa maana hiyo uliposema StarTimes watarusha, ina maana Clouds TV ambao walikuwa ni media partner hawatarusha live.
Clouds TV ni radio partner na content partner. Wanaendelea kufanya kazi yao kama kawaida, tuko nao tangia mwanzo na mpaka tunamalizana nao. Na pia tunashukuru sana sana kwa StarTimes kuingia na sisi kama partners ambao ni tarehe hiyo 4 ya siku ya Nandy Festival Dar es Salaam, watakava upande wa live. Yeah.
Shabiki, kuna shabiki hapa anauliza swali.
Sawa shabiki.
Tambulishe.
Nandy, kwa nini hutaki swali langu?
Poa mpenzi. Nashukuru mfalme.
No comment.
Okay.
Mtu binafsi atakuwepo?
Nimesema tena na mashabiki walikuwa na maswali mengi, fulani mbona yupo, fulani mbona hayupo, au kuna mtu gani mbona yupo. Dar es Salaam, yoyote yule ambaye alikuwa ameuliziwa atakuwepo, hata kama utamuona kwenye tangazo atakuwepo. Surprise ni nyingi kuliko matangazo jamani. Atakaye miss show ya Dar, tumejipanga, usitake uhadithiwe.